Rais aliwapatia miezi 3, akawaambia by February tunataka mkuwe mmetoa vyakula zenyu. Kama wewe ni mkulima na uko na mahindi na mchele tuuze, ndio bei ya, unajua kama kuna a lot of demand kidogo tu nakuelezea, a lot of demand, bei inarudi chini. Hawa majamaa wamekataa kutoa mahindi, so ile rais amefanya, ameagiza chakula sasa kutoka nje. Tumeagiza chakula kutoka Machi hii, utaona na tume waive all the taxes ambazo zinakuja sana, vyakula zinakuja tax free. Bei ya unga inataka kushuka chini kwa sababu bei ya gunia ya mahindi tunaenda kushukisha chini sasa, kwa sababu inaenda kukua mahindi mingi hapa, bei ishuke chini, mchele ishuke chini, gharama ya maisha itarudi chini. Jambo la pili ambaye anafanya kujaribu kusaidia Wakenya wawe na ajira na wawe na pesa mfukoni mwao ni kwamba umeona hata jana amefungua housing project ambayo inaenda kukua na karibu nyumba 6,000. Tungependa kwa hiyo housing project peke yake inaandika watu 10,000 hapa Starehe.
Okay.
That is why tunataka watu wetu wapate kazi, wawe na pesa mfukoni, gharama ya maisha itarudi chini kama tutapewa nafasi. Mambo ya maandamano ni utapeli, wanatafuta handshake kidogo, wanatafuta handshake ambaye haitapatikana. Na msimamo wetu kama UDA, na tunawaambia hata mfanye maandamano kiasi gani, hata muzurure, hata mkae kwenye lami, this time round handshake ambaye rais wetu atafanya na mwananchi wa kawaida na sio hawa wanasiasa.
Sawa sawa, mheshimiwa. Asante.